Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana kuzitazama zile zilizo hapa na zilizo trend sana kunako mitandao ya kijamii. Uambiwa bwana Sead Ramovic hari kocha wa klabu ya Young Africans tayari ameshafungasha vilago vyake na kesho mara baada ya kumalizika kwa mechi ambayo watakutana Young Africans wakiwakaribisha Ken Gold. Basi mara baada ya kutamatika kwa game hiyo, Sead Ramovic ataondoka klabuni hapo na atatimuka kwenda huko CR Belouizdad. Moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikitajwa sana kunako mitandao ya kijamii hasa wakati huu hapa ambapo inatajwa kuwa kocha huyo hayupo tena katika kikosi cha Young Africans. Ebana, taarifa iko hivi. Kwa mujibu wa mtandao wa HNT Media, Young Africans itaachana na kocha wake mkuu Sead Ramovic. Taarifa iliyotolewa na mtandao wa HNT inasema kuwa mshtuko umetokea leo jioni kwenye mazoezi ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara, wakati wa kikosi hicho kikijiandaa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara NBC utakaochezwa Jumatano Februari 5, 2025 dhidi ya Ken Gold utakaochezwa katika uwanja wa KMC Complex hapo jijini Dar es Salaam Mwenge. Taarifa hiyo inaendelea kusema kuwa unavyosoma taarifa hii kwamba kocha wa Young Africans Sead Ramovic akimaliza mchezo wa kesho dhidi ya Ken Gold kisha atatimuka rasmi kunako klabu hiyo. Na kuondoka kwa kocha Ramovic inaelezwa kuwa ni baada ya kocha huyo kupata dili la maana kutoka kwa Waarabu wa Algeria. Waarabu hao si wengine bali ni CR Belouizdad, ni ndiyo timu ambayo imemuoa Ramovic ndani ya Young Africans mara baada ya kumpa dili la maana kwenda kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo ya CR Belouizdad Abdelkader Amlan ambaye aliachana na timu hiyo Januari 25 mwaka huu. Kabla ya Sead Ramovic hajatua CR Belouizdad, timu hiyo kwa sasa inanolewa na Samili Houhou akiwa kama kaimu kocha mkuu. Ramovic atakapomaliza kuiongoza Yanga katika mchezo wa kesho dhidi ya Ken Gold utakaochezwa, atakuwa amefikisha siku 81 ndani ya klabu hiyo toka pewe timu Novemba 15 akichukua mikoba ya Miguel Gamondi. Kikosi cha Young Africans kilikuwa mazoezini leo jioni kikijiandaa na mchezo dhidi ya Ken Gold utakaochezwa uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, ambapo Ramovic aliwashtua wachezaji akiwaaga rasmi kwamba baada ya mchezo huo hataendelea kuwa kocha wa timu hiyo. Ni kweli kocha ametuaga baada ya mazoezi kumalizika. Kweli tumeshtuka sana, na kwanza tulidhani labda amegombana na uongozi, lakini ameweka wazi kwamba amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, alisema mmoja kati ya mastaa wa klabu ya Young Africans mara baada ya kutamatika kwa mazoezi hapo katika uwanja wa mazoezi wa Africa Town, ambapo klabu hiyo ya Young Africans imekita kambi katika kujiandaa na mchezo huu ambao utawakutanisha Young Africans dhidi ya Ken Gold, ambao mchezo huo unategemewa kuchezwa hapo kesho siku ya Jumatano Februari 5, 2025 dhidi ya Ken Gold. Na mechi hiyo mara baada ya kumalizika, basi kocha huyu Sead Ramovic ataondoka klabuni hapo na moja kwa moja Young Africans kupitia ukurasa wa Instagram wameshatangaza kocha mpya ambaye atakuja kuchukua mikoba ya kocha huyu Sead Ramovic. Nikusomee tu moja kati ya taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Young Africans. Taarifa kwa umma: uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kadro. Katika hatua nyingine ya klabu ya Young Africans imemtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Argentina na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa katika kufundisha soka akiwa amefanya kazi bara la Ulaya, Asia pamoja na Afrika, anaungana na timu mara moja mara baada ya kupewa majukumu mara baada ya kupewa timu hiyo na kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao pia na mafanikio makubwa katika soka la Afrika akishinda mataji ya ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa bara Afrika msimu wa 2015-2016 akiwa na MC Alger. Bana, hii hapa imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimesema nikusogezee mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Unaambiwa kwamba mara baada ya kutokea taarifa kama hii, baadhi ya wachezaji wa klabu ya Young Africans walisherekea na walifurahi kuondoka kwa kocha huyo Sead Ramovic. Nani aliyefurahi na nini kilichoendelea kunako kambi ya Young Africans, hasa kwa wachezaji ambao wamefurahishwa na kuondoka kwa kocha huyo Sead Ramovic, German Machine, mzee wa gusa achia twende kwao. Basi nikusihi kwamba taarifa zote utazipata hapa hapa HNT Media. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia kwa pembeni kidogo itatokea alama ya kengele, ibonyeze hiyo. Kwa nukta hiyo utakuwa wa kwanza kupata update na taarifa kutoka hapa HNT Media ambayo inakuletea taarifa zote za michezo, hasa kunako klabu ya Young Africans. Na moja kati ya sababu kubwa ambayo imemfanya Sead Ramovic kuondoka kunako klabu ya Young Africans, basi nimeshakuletea. Kilichobaki kwamba nakuletea profile ya head kocha mpya wa klabu ya Young Africans ambaye ameshakwisha kutangazwa muda mfupi. Mara baada ya taarifa hii nitakuletea hiyo taarifa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Kocha huyo Hamdi ambaye ametangazwa kunako klabu ya Young Africans, ambapo wametangaza kuachana na German Machine Sead Ramovic pamoja na Kadro kocha msaidizi wa Ramovic. Moja kati ya taarifa kubwa ambazo utaendelea kuzipata hapa katika media yako pendwa ya HNT Media. Bana, kwa muda wote ulikuwa nami, hakikisha kwamba pia unatufuata katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram, ambapo utatupata kwa jina hilo hilo la HNT Media. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unatufollow kwa taarifa nyingi ambazo utaendelea kuzipata hapa. Hakikisha kwamba pia unakuwa pamoja nasi katika updates zijazo. Bye bye.